Wewe ni Mungu.
Amen, haleluya. Wewe ni Mungu. Amen, haleluya.
Wewe ni Mungu.
Amen, haleluya. Wewe ni Mungu. Amen, haleluya.
Unatawala.
Amen, haleluya. Unatawala. Amen, haleluya.
Unabariki.
Amen, haleluya. Unabariki. Amen, haleluya.
Haleluya, watumishi wa Yesu.
Amina.
Ni jioni njema wapendwa, tunawasalimu nyote katika jina la Yesu. Tuko katika live, ni pasta wako unayemuenzi Pastor Charles Ongoro. Ni jioni nyingine ambayo tunawaletea ujumbe wa leo. Ninaomba utapu skrini yako na ukae tayari ili kusikiza kutoka kwetu. Niko na ndugu zangu hapa, lakini sitawapa nafasi ya kuongea saa hii, bali kila mmoja atakapokuwa anajibu swali au kupeana andiko ataongea na kuwapa jina lake. Najua ni jioni, umetoka kazini, sasa nisikize tu, kuna ujumbe nataka nikupatie kuhusu maisha yako, kuhusu ndoa yako. Kwanza, ujumbe wangu wa leo ni kuhusu maisha ya ndoa, na kama vile huwa nawaambia kila siku ya kwamba usimuonee Bwana Mungu wako haya. Warumi 1 mstari wa 16 inasema usimuonee Mungu haya. Ni Paulo anasema katika kazi yote unayomfanyia Bwana usimuonee haya. Kama ni kuhubiri, ongea kile kinatakikana, walio mbele yako wapate kusikia kwa uwazi na kuelewa zaidi. Luka 9:26 inasema ukimuonea Bwana Mungu haya, naye Yesu Kristo siku atakapokuja katika ufalme wake, na yeye atakuonea haya. Nimeketi kama mtumishi wenu Pastor Charles Ongoro, nitawahubirieni, nitawaambieni neno la Kristo bila haya yoyote. Nitaongea ili upate kunielewa kwa uwazi zaidi, kwa sababu msingi wangu wa maandiko iko katika Timotheo wa pili 3:16 inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu yafaa kwa mafundisho. Kwa hiyo ndani ya Biblia hii kama nitasoma andiko, jua hilo andiko lina pumzi ya Mungu na linafaa kwa kufundisha. Usione haya, twende pamoja tuulizane maswali. Shida ni nyingi ndani ya ndoa, tukiona haya hatutazitatua. Ujumbe wangu leo ni mafunzo ya ndoa. Je, ndoa zetu ziko namna gani? Tuko na upendo wa ndoa? Je, tunapendana? Je, ni kwa nini ndoa nyingi zinavunjika? Kuna nini ambapo ndoa zinavunjika? Hata kama shetani anahusika, lakini kuna yale kama wewe mteule unaweza kuchangia kama hautakuwa makini na ndoa yako. Niko na wewe leo mahali hapa, tapu skrini yako ukinisikiza. Kuna kitu kinaitwa hesabu ya maisha. Ukikosa hesabu ya maisha, siku zote chochote unachofanya hakitaenda kwa njia ya sawa. Hesabu ya maisha kwanza huleta furaha na mwisho huleta amani katika ndoa. Yaani unafanya mambo yako kulingana na hesabu. Na ukikosa hesabu katika ndoa, mpendwa unayeniangalia, ndoa yako haitawahi kuwa njema, kwa sababu hesabu ni muhimu sana katika kila jambo. Hivi sasa ninataka twende pamoja na nitakuwa wazi kwa ajili ya mambo ambayo wewe hutaki kuyasema wazi, ila namuomba Mungu aniongoze vyema. Tapu skrini yako hapo, tapu skrini yako hapo. Coordinator wetu tuambie, kuna mtu anataka labda kuuliza swali kabla sijaanza. Coordinator wetu chukua nafasi hiyo. Uko kwa
Bado kuna watu wanatuendelea kuingia na kutuangalia kama Pastor Judith Ongoro.
ndio. Ehe.
Wanaendelea kuingia. Kuna Mike, kuna Captain
Ndio. Ehe.
wanaendelea kuingia.
Watapu skrini, watapu skrini hapo, watapu skrini.
Judith Ongoro anafanya hivyo hivyo.
Watapu skrini, maana tuko katika jioni njema mpendwa, tutatue na tujue ni vipi tutakavyoishi katika maisha yetu ya ndoa kila siku. Ningeanza kwa kusema hivi, kuna maandiko yameandikwa katika Biblia lakini yana maana yake. Kuna mahali yametumiwa na maana nyingine na kuna mahali yametumiwa na maana nyingine. Nitasoma kitabu cha kwanza, alafu hicho hicho kitabu maneno hayo hayo yamerudiwa kwa vitabu vingine vitatu, alafu tutaelezana vizuri na najua tutapata njia mwafaka kwa ajili ya siku ya leo. Nitasoma Marko 10 mstari wa 7, alafu wenzangu nao watasoma vitabu viwili kama hivyo, alafu tutaelezana kwa upole na tutaelewana. Leo kaa hapo ulipo ili uimarishe ndoa yako. Maisha ya ndoa ndiyo nazungumzia. Wengi wamefeli katika ndoa zao kwa sababu ya haya na kukataa kusikiza mambo kama haya ambayo ukikaa hapo na usikize leo utapata kitu. Je, ndoa zinavunjika vipi? Na ni shida gani zinaletwa katika ndoa na unaweza kuziepuka vipi haswa kama mteule? Jaribu sana kukaa hapo unisikize. Tapu skrini yako, kuwa tayari kuelewa ujumbe wa leo. Marko 10 mstari wa 7 inasema hivi: kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili, mstari wa 8 inasema, na hao wawili watakuwa mwili mmoja, hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Ujumbe wangu nazingatia sana hapa, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye. Nisomee Mathayo, nisomee Mathayo tafadhali.
Mathayo mlango wa 19 mstari wa 5 unasema, na akasema, kwa sababu hiyo mwanamume atamwacha baba yake
Ndiyo. Ehe. Ehe. Kwa sababu hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, ataungana na mke wake,
na mama yake, ataungana na mke wake, nao wawili watakuwa mwili mmoja.
nao wawili watakuwa mwili mmoja. Kwa sababu hiyo. Ni kwa sababu gani hii mtu anaacha babaye na mamaye? Na hapa ndipo kuna shida katika ndoa za leo. Kuna sababu muhimu, na sababu hiyo sisi ndio tunaiharibu kwa sababu ya kuingiza mambo mengi ndani ya ndoa zetu. Hebu nisomee kitabu cha mwisho. Nisomee hapo. Tafadhali nisomee hicho kitabu. Waefeso, nisomee Waefeso.
Waefeso 5:31 inasema hivi: kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake,
Waefeso 5:31 inasemaje? Kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja.
ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja.
Yaani nimesoma haya maandiko matatu kwa mpigo ili niwe na usisitizo na uzito wa ujumbe ambao nataka kukuambia leo. Tapu skrini yako mpendwa, ndoa zinavunjika. Tapu skrini yako mpendwa, ndoa zinaharibika. Tapu skrini yako wapendwa, watu hawana hekima ya kuishi pamoja. Tapu skrini yako, maana leo unaenda kupata kitu jioni ya leo. Mchungaji wako ni Pastor Charles Ongoro, niko na wenzangu wataongea, lakini kwanza nimeleta ujumbe kwa sababu hiyo, na nimesoma maandiko matatu. Nasema hivi mpendwa, haya maandiko yote matatu, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ni kwa sababu gani? Lakini nakufunza jambo moja katika Biblia, hata kwa Isaya, kwa Yeremia, kwa sababu hiyo imezungumziwa, lakini si sababu hii ambayo leo mimi nimeilenga. Kwa mfano tukienda kwa Yeremia, nisomee Yeremia 30:10. Yeremia 30:10 pia inazungumzia kwa sababu hiyo, lakini si sababu hii ambayo leo nimeketi nikueleze kwa ajili ya ndoa, kwa sababu ina tofauti, inategemea inalenga wapi. Zote zimelenga mtu kuacha babaye na mamaye, lakini Yeremia 30:10 pia inalenga sehemu nyingine. Yeremia 30:10 inasemaje?
Yeremia 30:10. Kwa sababu hiyo usiogope, e Yakobo mtumishi wangu.
Kwa sababu hiyo, amina. Unaelewa sasa, hii iko tofauti. Nataka unielewe kabla sijaingia kwa kiini cha ujumbe wangu. Kwa sababu hiyo usiogope. Hii imetofautiana, lakini zile mbili zote, zile tatu zinasema kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye. Sasa kiini changu ni mambo ya ndoa, ndiyo maana sikuchukua Yeremia 30:10, maana hii usiogope si nayo leo. Leo ninalenga mambo ya ndoa. Je, ni kwa sababu gani wewe mama ulimwacha baba yako na mama yako, na ulikuwa unakula vizuri, ulikuwa unanunuliwa nguo, ulikuwa unavishwa vizuri, lakini ukakutana na mumeo ukaamua kuacha wazazi wako? Wewe mzee, ni kwa nini uliamua kutengana na babako na mamako ili uungane na mkeo? Kuna sababu moja tu ambayo ni muhimu katika yote, japo mengine pia yapo, lakini hii ndiyo sababu muhimu, ili tuzae tujaze Ulimwengu, ili kitendo cha ndoa kiweze kufanyika. Nakupa siri moja, kitendo cha ndoa huwezi kufanya katika hema ya baba yako. Ni lazima utoke kwa nyumba ya baba yako uende kwa nyumba yako, ndio mfanye kitendo cha ndoa huko, kasa unavyoelewa vile Biblia inavyosema. Kwa hiyo sababu iliyomtoa mke kwao ni kitendo cha ndoa, kwa sababu iliyomtoa mume kwao ni kitendo cha ndoa. Lakini wapendwa, siku hizi mambo imekuwa sivyo, eh? Watu wamemeza family planning, watu wametoka katika maadili. Unakuta wamama wanaketi wanasema, mimi mzee wangu siwezi kumpa akae wiki tatu, akae mwezi, shauri yake, mimi sibembelezani naye. Ni nini kilikuleta kwa hiyo nyumba? Sababu gani iliyokutoa kwenu ili uje kwa hiyo nyumba? Ni sababu ya hicho kitendo cha ndoa ambacho sasa unakifanyia kiburi. Lakini wamama, wacha niwaambie kitu kimoja. Wakati unatongozwa mama, unakuwa mtiifu sana. Kumbuka siku ya kwanza ulipokutana na mumeo akikwambia dada nakupenda, ukawa mtiifu hata ukamwambia nitafanya mambo yote. Lakini unapoingia katika ndoa mwaka wa kwanza wa pili, umeanza kubadilika, kila kitu kimebadilika. Ni nini huwa inabadilisha? Okay, kama ni sisi waume pia wazee, ikiwa ndio unamtafuta yule mke wako, huwa unanyenyekea sana, lakini mara nyingi ukishaingia naye katika ndoa unaanza kumdharau. Hizi ndizo sababu ambazo zinaleta shida kwa ndoa. Tap hiyo skrini yako mpendwa. Kwa majina ni Charles Ongoro. Leo nafundisha mambo ya ndoa. Wacha nikwambie, usimuonee mumeo haya. Akitoka kazini msalimie. Usimuonee mkeo haya. Ukifika ndani ya nyumba ongea naye. Kuna wazee wakiingia kwa nyumba rafiki yao ni simu. Kama ana laptop basi ni kwa laptop na simu mpaka saa 3 usiku akalale. Haongei hata na mkewe, anamuonea haya. Maandiko katika Mwanzo 2:18 inasema utaletewa msaidizi. Alafu ikisonga 24 na 25 inasema Adamu na Hawa wote wawili walikuwa uchi na hawakuoneana haya. Leo hii kuna shida gani kati ya mke na mume? Hata kuongea na mumeo huwezi, kuongea na mkeo huwezi. Wapendwa, kuna shida katika ndoa. Na ni kwa sababu gani ulitoka kwenu? Kumbuka sababu iliyokutoa kwenu, na kitendo cha ndoa ndiyo dawa ambayo inaunganisha watu. Tap skrini yako. Kwa majina ni Charles Ongoro. Tap skrini yako, niko na wazee wenzangu. Ni jioni njema ambayo nakuletea habari njema. Leo noa ndoa yako. Wacha nikwambie ewe mzee au mama, wewe mzee mwenzangu, unapotoka kazini, ukifika kwako nyumbani, kitu kinaitwa salamu. Watu hawasalimiani. Unakuta bwana anaingia kwa nyumba, ameingia amefura, anaweka mizigo yake, anaingia kitandani, anapumzika. Lakini wacha nikupe siri leo, na kama unataka kuimarisha ndoa yako mzee, nisikize. Asubuhi ukiamka, msalimie mke wako. Mke wangu umeamkaje? Mshike matako, mwambie mama, umeamkaje mama? Ni mali yako, ni mali yako. Gusa umwambie mama, umeamkaje? Yaani unaanza siku vyema. Mama ukiamka, muulize mzee, mguse kifua, babake fulani, umeamkaje? Yaani siku mnaianza vyema kabisa, vyema kabisa, na inakuwa ni siku njema. Lakini umeamka asubuhi, mama, baba, jioni ukirudi, nyumba inaharibika. Tapu skrini hapo mpendwa, ni Pastor Ongoro huyu. Ndivyo ninavyoongeaga kila siku, hivyo ndivyo naongea. Kwa hivyo kama umeketi nisikize hivyo hivyo, twende hivyo hivyo, maana ndivyo nilivyo na ndivyo itakavyokuwa. Twende coordinator wetu, kuna nini hapo? Kuna nini? Kuna nini? Kuna nini coordinator? Amina, amina, tupatie kitu.
Amina, amina.
Amina. Kuna mtu anataka kupandishwa?
Tunaendelea vizuri.
Kuna jambo?
Naendelea vizuri. Ni Pastor Judy Tongoro anasema amebarikiwa sana, anasema anabarikiwa na hiyo mafundisho.
Ndiyo. Ehe. Ehe. Ndiyo.
Naendelea kumfuatilizia na wanaendelea pia kushare katika grupu.
Ndiyo.
Tuko na Jackson pia amesema amina.
Amina.
Jackson Mramba anasema amina.
Ehe. Ndiyo. Ni sawasawa. Mpendwa mwenzangu, maandiko katika Mwanzo 9 mstari wa 7 inasema tuzae tujaze ulimwengu, lakini unakuta sasa hivi watu hawataki kuzaa. Tatizo ni family planning. We unayepanga uzazi, we unayeua watoto ndani ya tumbo, hiyo ndiyo shida. Na wacha nikwambie, dawa nyingi za family planning zinapoteza hisia. Hisia ikishapotea, Unaanza kumnyima mumeo haki yake, na hapo ndipo shida ya ndoa inaanza. Kiini kikubwa ndio watu watengane huwa ni shida ya kitendo cha ndoa, huwa sio nyingine. Hayo mambo mengine huwa ni baadaye tu, by the way. Hebu sikiza Wakorintho wa kwanza 7:3 mpaka 5. Hebu soma Wakorintho wa kwanza 7:3 mpaka 5. Wewe unayenisikiza mpendwa, tafadhali fuatilia mambo haya. Mwanamme hana haki juu ya mwili wake na mwanamke hana haki juu ya mwili wake. Hii ndiyo tulivyo sisi kama wateule, lakini unapata mwanamke anamwambia mumewe sikupi. Mwanamume anamweka mkewe miezi miwili hajamgusa. Alitoka kwao kwa sababu gani? Ndio nikasema kwa sababu hiyo, kile kilichokutoa kwenu unakuja kukikataa ndani ya nyumba. Kwa sababu hiyo, soma Wakorintho wa kwanza 7:3.
Wakorintho wa kwanza 7 mstari wa 3.
Ndiyo,
Mume na ampe mkewe haki yake,
mume na ampe mkewe haki yake,
na vivyo hivyo mke na ampe mumewe haki yake.
na vivyo hivyo mume na ampe mkewe haki yake.
Haki yake.
Yaani twende twende.
4.
Ehe.
Mke hana amri juu ya mwili wake,
Unanielewa mtumishi? Andika andiko hilo. Mume hana amri juu ya mwili wake,
bali mumewe.
mke hana amri juu ya mwili wake, bali mume.
Bali mumewe.
Ehe, vivyo hivyo
Vivyo hivyo mume hana amri juu ya mwili wake, bali mkewe.
ehe, bali mkewe. Lakini maandiko imeandika yote hapo, lakini sisi ni wanadamu, si tuna hekima, si tunaweza kuongea tukaelewana. Kama kuna shida, mwenzako amechoka ama amefanya kazi sana, twende mtumishi 5.
5 ina pointi nzuri.
Ehe,
Msinyimane isipokuwa mmepatana kwa muda, ili mpate faragha kwa kusali,
msinyimane isipokuwa mmepatana kwa muda. Kupatana kwa muda ni kuelewana.
mkajiane tena, shetani asije akawajaribu kwa kutokuwa na kiasi kwenu.
Ehe, amina. Kiasi, kila kitu na kiasi chake kwa maelewano. Wapendwa, wewe mama unayenisikiza hivi, unanisikiza vizuri kama umeketi, lakini mume wako akikutaka kwa kitendo cha ndoa unakataa. Amina, unakataa. Unakuta wakati usiku mama amelala, mzee wake anamgusa kwa upendo wa ndoa, mama anarusha ngumi kama Evander Holyfield ama Mike Tyson. Kesho yake unakuta mzee mwenzako ameweka bandage, amevunjika mkono, kumbe ni mkewe amemvunja mkono kwa sababu ya kugusa mali yake. Ni mwili wake amegusa, lakini huo mwili wake aliyogusa, we inakuwa shida sasa. Nashukuru kwa ajili ya hiyo, tunasonga vizuri. Wacha jina la Yesu likainuliwe kupitia kwetu. Mama, usimnyime mumeo haki yake, na wewe baba usimnyime mkeo haki yake. Kuna wazee wanafanya vibaya. Mzee anachukua mke wake anamweka bara, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, yeye ni ng'ombe ale nyasi. Usimfunge mbuzi mahali hakuna nyasi, utamuua. Usimfunge mbuzi mahali hakuna nyasi, utamuua. Ni jioni njema mpendwa unayenisikiza, ninajua wewe ni mwema na siku zote ujumbe huu utakuingia. Ni sawasawa. Unachukua mke wako unamweka bara mwaka mzima, hebu fikiria unamtesa kiasi gani? Wapendwa, kama tulitoka kwetu kuja kuishi pamoja kwa lengo moja na sababu moja ya kwamba tusinyimane, tuishi vizuri na Yesu atatawala. Tapu skrini yako mpendwa, pasta ni Pasta Ongoro. Kuna mtu anataka, kuna mtu ana swali, hebu angalia, nataka uniambie, kuna mtu labda kama kuna mtu anataka kupanda, pandisha mtu kama ana ehe.
Bado hakuna mtu ambaye ana swali, wote tu wanazidi kulike. Magi Masi amelike yako.
Ndiyo,
Big deal amekufata.
Amina, amina. Wacha Yesu atawale. Tapu skrini yako. Majina ni Charles Ongoro. Tuko na live hii, tunawafundisheni mambo ya ndoa. Wewe mama ukishaolewa, jua kitendo cha ndoa ni haki ya mume wako. Wacha nikupe siri moja mama, hata ujue kufua vizuri, ujue kupika vizuri, ujue kuosha vyombo vizuri, ukishindwa na tendo la ndoa, huna ndoa. Na kuna wamama ni wajeuri kweli, wanasimama kabisa, wanasema mimi simpi na sitaki. Ulifuata nini kwa hiyo nyumba kama umesimamisha kiburi namna hiyo eh? Jamani, kwa sababu gani tunaacha wazazi wetu? Ili tuungane pamoja tujenge familia. Lakini unakuta hiyo inakuwa ndiyo issue ndani ya nyumba, mama amekatalia eh?
Na wazee nao wanapotea. Nakwambia mpendwa, siri ya ndoa ni moja tu, na upendo wa ndoa ni moja tu, na dawa ya ndoa ni moja tu, kitendo cha ndoa. Hebu acha nigusie jambo moja. Hakuna mwanamume ambaye hana nguvu za kiume. Utakuta wamama wameketi na umbea wao na masengenyo yao, wanasema kwamba mzee wangu hana nguvu za kiume. Hakuna mzee hana nguvu za kiume, kila mzee ana nguvu za kiume, lakini huyo mzee ndiyo nguvu zake za kiume zizidi, ni wewe mama unyenyekee. Mwanamke ambaye hanyenyekei kweli atalalamika kwamba mume wake hana nguvu za kiume kwa sababu hanyenyekei. Ukizidi kunyenyekea, nguvu za kiume za mumeo zinakuja. Hakuna mwanamume hana nguvu za kiume. Unapompikia chakula kizuri, unaongea naye vizuri na mnaongea kimapenzi na kunyenyekea, hakuna mwanamume hana nguvu za kiume. Msidanganyane, kila mwanamume ana nguvu za kiume, lakini zinapotea kwa sababu ya kelele ambazo tunapigiwa kwa nyumba. Kuna mmoja alisema mwanamume ni kama Roho Mtakatifu, hapendi mahali palipo na kelele, si ni sawa? Kwa hiyo mpe mkeo haki yake, mpe mumeo haki yake, ili jina la Bwana lizidi kutukuzwa. Hasa sisi ambao tumeokoka, itakuwa jambo la ajabu sana saa yote huko kwa mikutano, kwa kamati za kanisa, kuna kesi sijui nini ya nini hiyo yote, na nyinyi wawili mnaweza kutatua mkikubali kuongea na kupeana haki zenu. Ninaenda kwa jambo ambalo nataka nimalize nalo. Nisomee Kutoka 21 mstari wa 10. Kuna vitu fulani ambavyo ndio sababu ambazo ilifanya tulitoka kwetu nyumbani. Hata mimi niliachana na babangu na mamangu wakakaa kando, mke wangu akaachana na babake na mamake wakakaa kando, tukaja tukawa pamoja. Tukiwa pamoja, je, ni nini kinatuweka pamoja? Soma Kumbukumbu la Kutoka 21:10, nisomee hapo. Kutoka 21:10.
Kutoka 21 mstari wa 10, kwamba akajitwalia mke mwingine, chakula chake huyo na nguo zake na ngono yake
Ehe. Ehe. Ndiyo. Ehe. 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 Eh.
hatapunguziwa.
Yaani hii ni zamani ambapo watu walikuwa wanaoa bibi zaidi ya mmoja, na ilikuwa ukioa bibi wa pili ni uhakikishe yule wa kwanza utampa nguo, utampa chakula na utampa ngono. Ngono ni kitendo cha ndoa. Vitu hivi vitatu ukimnyima huyo mkeo, ana haki ya kukuondokea bila hata kuchukua mahari yake wala mali yake. Hebu angalia hivi vitu vitatu. Wewe mwenzangu, mzee mwenzangu, hii ni topic inahusu wazee. Wewe mzee mwenzangu, unamnunulia mkeo nguo? Wewe mwenzangu, unampa mkeo chakula? Mzee mwenzangu, wewe mzee mwenzangu, unampa mkeo haki yake ya ndoa ambayo ni ngono? Hivi vitu vitatu kama humpi mwanamke, ana haki ya kuondoka kwako bila hata kumlipia mahari wala mali yoyote. Sasa inamaanisha hivi vitu vitatu ni muhimu sana, mojawapo ikiwa ni kitendo cha ndoa. Ndiyo kwa sababu hiyo akatoka kwao akaja kwako ili apate hivi vitu vitatu. Kama havipati hivi vitu, ana uwezo wa kukuacha, kwa sababu mwanadamu mwili unataka kula na mwili unataka kitendo cha ndoa. Ukikataa na hizi, sasa unakuta saa hii umeoa bibi, alafu bibi yako amekukataza kitendo cha ndoa kwa miezi mitatu, unaishi naye kama mume mwenzako, kwa sababu kwa nyumba kama hakuna kitendo cha ndoa hana faida gani kwako? Kama ni kufua, si unaweza kufua, kupika unaweza kupika. Hiyo ndio main point. Kwa sababu hiyo ndio main point. Hebu tapu skrini yako wapendwa. Mambo yamekuwa mazito. Hebu tapu skrini yako, mambo yamekuwa mazito. Ninajua uko pamoja nami. Ikiwa vitu hivi huwezi kumpa huyo mwanamke, ana haki ya kuondoka. Haki za ndoa ni muhimu sana katika ndoa, na kama ni mama umekatalia kitendo cha ndoa, mimi jibu ninalokupa ukikatalia kitendo cha ndoa ni kwamba huna ndoa, utaenda. Mzee, ukikatalia kitendo cha ndoa, mke wako ataenda, maana hisia ni hatari. Hisia zikipanda, ndio unakuta watu wazima wenye akili zao timamu kabisa wanaenda Mwembe Tayari kulala na wenda wazimu. Unafikiria hawa wenda wazimu wote walio mabarabarani, zile mimba ni za watu wenye akili timamu? Ni za wazee ambao wamenyimwa kitendo cha ndoa. Mzee amenyimwa nyumbani, anaenda kutafuta kwa mwenda wazimu.
Unakuta mzee kama mimi narukaruka na mkate na soda ili nipate mwendazimu kwa sababu nyumbani kumekataliwa. Nawe mama unaona raha tu. Ninakwambia hicho ni kitendo ambacho unamhujumu mwenzako na unamuumiza mwenzako. Ninataka kupeana mfano mmoja. Nataka nisomee Wakorintho wa kwanza 7, naenda nikimalizia, alafu niwape wazee wangu nafasi. 7, soma mstari wa 10, Wakorintho wa kwanza 7 mstari wa 10.
Wakorintho wa kwanza 7 mstari wa 10. Lakini wale waliokwisha kuona, wacha nianze.
Ehe. Wale waliokwisha kuoana ama
Wakorintho wa kwanza 7 mstari wa 10. Lakini wale waliokwisha kuoana na waagiza, wala hapo si mimi ila Bwana, mke asimwache na mumewe.
Ehe. Ehe. Ndiyo. Ehe. Ehe. Ndiyo.
11. Lakini ikiwa ameachana naye na akae asiolewe, au apatane na mumewe, tena mume asimwache mkewe.
Ehe. Ndiyo. Amina. Wakorintho wa kwanza 7:10, wacha nitarudia, inasema hivi: lakini wale waliokwisha kuoana na waagiza, wala hapo si mimi ila Bwana, mke asiachane na mumewe. 11. Lakini ikiwa ameachana naye na akaye asiolewe au apatane na mumewe, tena mume asimwache mkewe. Haleluya! Nafikiri unanielewa mpendwa.
Amina.
Haleluya!
Amina.
Wewe ni Mungu.
Amen. Haleluya. Wewe ni Mungu. Amen. Haleluya.
Wewe ni Mungu.
Amen. Haleluya. Wewe ni Mungu. Amen. Haleluya.
Ninataka kufafanua kitu hapa kidogo kwa ajili ya wale ambao wanatengana. Hapo Biblia imeandika ikiwa wameachana, Wakorintho wa kwanza 7:10, ikiwa wameachana. Mimi sitatumia neno kuachana kwa sababu imezunguka ikasema mume asimwache mkewe na mke asimwache mumewe. Nitaweka neno kutengana katika Wakorintho wa kwanza 7:10. Naweka neno kutengana. Katika maisha ya ndoa kuna wakati presha upanda juu, kuna wakati shida upanda juu, kuna wakati shetani upanda juu kwa nyumba. Ikabidi sasa hakuna kuelewana, mke wako akabeba mizigo yake akaenda kwao, ama akaenda kwa dadake au mjombake au ndugu yake. Hiyo inaleta picha ya kwamba wametengana. Ni kipindi cha kutengana tu, alafu kisha mambo itatengezwa na presha ikiisha watarudi tena wakae pamoja. Sasa hichi ndicho kipindi ambacho nataka kuzungumzia jambo la hekima kwa wewe mama unayenisikiza au wewe mzee unayenisikiza. Ndiyo, nimeongozwa na Roho niseme hivi, kama hutaki acha, lakini hekima hii ukiifuata hautavunja ndoa yako na hautachukua muda kurudiana na mke wako au mume wako. Hii Wakorintho wa kwanza 7:10 imesema wakiachana, mke inaweza fikia wakati akaona mambo imezidi, ili usije ukamuua ama ukampiga ukamuua, maana kuna wanaume wengine wanaingiwa na wazimu kama huo. Mke akaenda kwao, akaenda kwa dadake. Kuna hekima nataka niiweke, na hii hekima isikize, itakusaidia na itanyoosha ndoa yako. Ikiwa mke wako ameenda kwa dadake au ameenda kwao na hamkukosania kitendo cha ndoa, yamkini mlikosania pesa ama mlikosania mambo mengine, nguo, ama mlikosania outing zingine, vitu kama hizo. Sasa mkaja mkakosa kuelewana, mke wako akaenda kwao, ameenda kwao au kwa dadake, amekaa mwezi wa kwanza, na wewe ni mtakatifu, umeokoka, na wewe ni mwokovu unayemtumikia Mungu. Hauwezi kwenda Koinange, hauwezi kwenda vitandani, hauwezi kuanza kutafuta malaya. Na yeye naye pia vile vile, hata kama yuko kwa dadake kwa kutengana kwa ajili ya moto kuwaka kwa nyumba, anaelewa imani ni nini na hawezi shikana na mwanaume mwingine. Mimi ninasema hivi, wakati wa kipindi hichi cha kutengana, ikiwa wewe mzee unamtaji mkeo kwa Ajili ya kitendo cha ndoa, nenda hapo kwao, bisha mlango, hodi shangazi, hodi mama, mama mkwe nimekuja, ndugu yake mke wangu nimekuja, hodi, kuna nini? Ah, shemegi nimekuja. Wakikuuliza mengi unasema siwataki nyinyi, namtaka mke wangu. Mke wako anaitwa, unamwambia mke wangu nahitaji haki yangu, twende nyumbani ukapate haki yako. Alafu kama bado una hasira utarudi tu, lakini twende ukalipe haki yako. Kwa sababu hatukukosania hiyo, tulikosania pesa, nguo. Sasa haki yangu si ibaki pale pale, nipewe haki yangu.
Yeah.
Haki ibaki pale pale. Sasa namchukua mke wangu naenda naye, alafu baadaye tukimaliza ile haki yangu akinipa kwa sababu hiyo aliyokujia kwangu, anarudi kwao, na nina imani kwa kurudi kwao yeye na kile tumefanya na yeye kuna mabadiliko pale, kitu kinaumbika polepole, na ni haraka sisi kurudiana kukaa pamoja kuliko kufuriana kwa miezi mingi. Alafu mke wangu naye pia yuko kule kwa dadake, mwili umemzidi. Kwa kina bibi si unajua pengine anakula vizuri kama pengine kwa babake ama kwa ndugu yake, na ukila vizuri mafuta mafuta mwili unahitaji. Akiwa anahitaji asiende nje na mwanaume mwingine, hatukukosania hiyo, aje nyumbani abishe, hodi mume wangu, sema mke wangu nataka haki yangu, aingie ndani apate haki yake vizuri, alafu arudi kule. Siku hasira zikiisha atarudi. Lakini nakwambia hii hekima hii ishike sana, kwa sababu baada ya kufanya kile kitendo hata huenda asirudi tena kule, ndio mapatano imerudi. Lakini utapata wanandoa ambao wana kiburi na misimamo, anasema mimi siwezi enda kwa yule mwanamume mpaka itengenezwe vizuri. Sasa anakaa kwao, mwili unamuwasha, mwisho anapatana na kijambazi huko nje, mtaifa Misri, alafu Misri anaanza kuharibu imani yake. Lakini kama angefuata hekima hii, wacha nikwambie mama, mahali ulipo, nafikiri unanielewa. Ukikosana na mumeo kwa mambo ya pesa, kitendo cha ndoa hamkukosania hiyo, ibaki pale pale. Ukihitaji nenda kwa mumeo. Itakuwaje kama umeishi kwenu au kwa dadako, ulale na watu huko nje, alafu tena ndio utarudi uje mtengeze na mumeo urudi nyumbani? Hiyo ni hekima kweli? Lakini hekima hii ninayokupa ni kwamba kitendo cha ndoa kibaki wapi? Pale pale. Haleluya, haleluya.
Amina.
Tapu skrini yako hapo upandishe mtu na ambaye nimeongea, nataka mtu aseme statement hapo.
Amina.
Pandisha mtu. Anasemaje huyo mtu? Pandisha mtu, pandisha mtu.
Kuna Bishop Douglas anatufuatilizia, kuna Bishop Douglas anatufuatilizia, kuna Tuni naye pia anatufuatilizia, she's a Muslim, anatufuatilizia, na nimempandisha Pastor Judith
Ehe. Ehe. Ndio. Ehe. Wacha ulize swali, pengine tumsikie.
but
Karibu, karibu Pastor Judith Ongoro, karibu uliza swali. Unanipata Pastor Judith Ongoro?
ameenda missing.
Oh, amepotea.
Yes.
Hiyo ndiyo hekima ambayo tunaitumia katika kurekebisha ndoa zetu, na tukifanya namna hiyo mambo itakuwa sawa. Heshima ya ndoa. Twende. Anauliza swali.
Eh,
Haya Pastor Judith Ongoro, tuambie unasemaje? Karibu karibu.
nashukuru sana kwa mafundisho zenu. Tumsifu Yesu.
Amina.
Ninabarikiwa hata mimi nyumbani na hayo mafundisho yenu.
Ehe.
Naona kuna mali pia mimi inanipeleka, yaani ninasonga kupitia hayo mafundisho, ni mazuri sana. Ni wale wanasikia hayo mafundisho watilie manani, maana haya mafundisho ni mazuri sana. Hata mimi naona katika ndoa yangu haya mafundisho naendelea kukua nao vizuri sana katika ndoa yangu.
Amina, amina.
Amina. Mama, asante sana. Unaishi wapi?
Karibuni sana watumishi.
Unatokea wapi? Unakaa wapi?
Naishi mbali sana.
Na maana mzee wako anaitwa nani?
Karibuni sana watumishi wa Mungu.
Asante sana mama, asante
Amina, amina.
Amina.
sana. Salimia mume wako nyumbani, tuko sawa, tunaenda vizuri. Hiyo ninapokuambia ya kwamba
Amina, nitamsalimia, nitamwambia pia haya mafundisho atilie manani sana.
amina, amina, amina.
Amina.
Nimetoa hekima ya kuishi katika ndoa wakati mmetengana. Wapendwa, kama umenielewa vizuri, kuna pointi umepata ya kwamba mkitengana, hapo ndipo huwa kuna hatari. Mke akienda kuishi kwao au kwa dadake, akishikana na mtu, kuna ukimwi unaweza patikana kule, na wewe ambao umebaki peke yako mzee ndani ya nyumba, Unaweza kuleta magonjwa. Mkirudiana imetengezwa baada ya miezi 6, unarudi na ukimwi wako, yeye anarudi na kaswende yake. Sasa hamkutengeneza, mmeharibu zaidi. Lakini kama mtanisikiza, hata mkikosana kwa kiwango gani, kitendo cha ndoa muwe mkipeana hata kama mko mbalimbali, kwa sababu ni haki ya mumeo aliyekuoa apate hicho kitendo. Lakini watu wengi wanatumia nafasi hii ya kwamba wakitengana anarudi kwa mabwana, anakuwa okoa jahazi kwa wale maboyfriend wake wa kitambo, na mzee naye anarudia wasichana wake wa kitambo, wanaokota magonjwa. Mambo ikitengezwa, kila mmoja amerudi na ugonjwa wake kwa nyumba. Ninaomba sana, amina, pandisha mtu. Kuna mtu anaongea, tafadhali mpandishe. Kama kuna mtu ana swali, niko hapa kwa ajili hiyo, mpandishe mtu. Kama ana jambo mwambie aongee tu, aulize swali. Karibu sana mpendwa.
Nimepandisha watu kadhaa, hebu wacha tuwasikize kama wataongea.
Karibu karibu mpendwa, ninangojea kama una swali. Mimi nafundisha mambo ya ndoa hapa, ni kunoa ndoa yako. Watu wengi wametengana kwa muda. Wakorintho wa kwanza 7:10, hicho kipindi cha kutengana, bwana amelala na wanawake wengi na mzee naye mke naye amelala na waume wengi. Wakirudiana wazee wametengeza, kila mmoja anarudi na ugonjwa wake. Ndiyo katika kipindi hicho cha kutengana, ningeomba kitendo cha ndoa kibaki pale pale. Mumekosania pesa, wacha mkosanie pesa. Mmekosania nguo nzuri huku nunuliwa, wacha ibaki hivyo, lakini haki ya ndoa ibaki pale pale, ili mnaporudiana imani yenu iwe imesimama vile vile na hakuna ugonjwa umeletwa katika nyumba. Ewe mama ambaye huwa unasisitiza ya kwamba paka itengezwe ndio nimpe haki yake, unajidanganya. Mwili ukikushinda utatafuta mkora hapo nje na utakuwa okoa jahazi kwa mabwana za watu, utakuwa okoa jahazi kwa mabibi za watu. Je, unataka kuwa okoa jahazi? Amina. Tapu screen yako, tapu screen yako. Na kwa hali hiyo tusomee Waibrania 13:4. Kwa sababu mumetengana kidogo, kwa nini malazi yawe machafu? Mkitengana kidogo, mkinisikiliza leo kwa hii hekima ninayowapa. Kuna watu wametengana miezi 4, 5, 6, inaelekea mwaka, au wengine wamekaa miaka 2. Wewe unafikiria huyu mume ni ng'ombe ale nyasi, mke ni ng'ombe ale nyasi? Hiyo miaka 2 yote kila mtu anabembea kivyake. Alafu tena mnakuja kurudiana, mnarudiana mkiwa mshashika magonjwa magonjwa. Kwa hiyo kitendo cha ndoa kibaki pale pale. Kama unanielewa leo na uko kwa imani, usimnyime mumeo, hata kama mmetengana kwa muda, mtatengeza na mtarudi pamoja. Hiyo si nafasi ya kurukaruka nje. Hebu soma Waibrania 13:4 inasemaje?
13.
Nimekupa muda mpendwa. Waibrania 13:4, twende Waibrania 13:4.
Nilikuwa nimefungua 3:4.
Ehe.
Ndoa na iheshimiwe na watu wote,
Ndoa na iheshimiwe na watu wote, malazi yawe safi, kwa maana
na malazi yawe safi, kwa maana washerati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu.
washerati na uzinzi Mungu atawahukumia adhabu. Ndoa na iheshimiwe na watu wote na malazi yawe safi. Hebu niambie mama, wakati kipindi mmekwazana na mumeo kidogo, umeenda kwenu, kutoka kutengana si vibaya, nimesema si vibaya. Saa ingine moto huo unawaka sana kwa nyumba, sasa unahitaji nafasi ya kutoka kidogo upumzishe akili, lakini uzingatie imani kwamba wewe ni nani na hauwezi kufanya usharati. Lakini tukiacha kwamba ukitoka sasa ni uende ukae na kitendo cha ndoa huwezi kumpa huyu mumeo mliyetengana, ndio malazi yanakuwa machafu, kwa sababu huko unakoenda utakutana na watu. Biblia imekaba kabisa kwamba malazi yawe masafi. Malazi kuwa masafi ni kutokuwa na usharati kati ya mke na mume. Lakini sana sana ujumbe wangu wa leo ninakuja kwa wamama ambao wana kiburi, wamama ambao wameshajiinua ya kwamba mzee wake hata akimbembeleza vipi hawezi kumpa kitendo cha ndoa. Na sababu kubwa, wengine hata hawataki kuzaa, wanasema wamezaa imetosha. Wengine hata wametumia family planning. Lakini ukweli ninaokuambia ni kwamba mama, kama unataka maisha mazuri kwa ndoa yako, usiwahi mnyima mumeo kitendo cha ndoa. Na akikuhitaji usiwe mtu wa kulalamika. Kila ukiambiwa mama hivi unalalamika, niache, niache, unammaliza nguvu mzee wa watu. Haleluya! Tapu skrini yako hapo, tapu skrini yako hapo. Ni wangapi wanaangalia coordinator tafadhali?
Tuko na watu wangapi wanatuangalia?
Amina. Tuko na watu 63 wanaokuangalia na watatu wamekufuatilizia na kukupa likes.
Ehe. Ndiyo.
Likes ambao zimegonga 4.2K.
Ehe. Amina.
Zimegonga.
Tumeenda vizuri. Wacha nipeane nafasi kwa crew yangu, alafu nafikiri tutabarikiwa. Bado niko na nyinyi, wakimaliza hawa tunasonga kidogo, alafu tunamaliza. Niko na panel yangu, nianze na ndugu Benson, salimia wapendwa, alafu
Naam, tumsifu Yesu.
Amina.
Kwa majina ni Benson Mkulo na tuko hapa sehemu ya Bombolulu chini ya mchungaji Charles Ongoro. Hata nami ni mmoja ambaye pia nimependezwa na mafundisho na nimebarikiwa jioni ya leo. Kwa maana wacha niseme jambo kwamba hili swala la ndoa ama la kuoa na kuolewa si kwa bahati mbaya. Maanake Mungu mwenyewe pia ameliruhusu liwepo kwa wanadamu, ndiposa hata Adamu alifanyiwa mke. Kama Mungu alijua pengine aliona Adamu ana upweke, basi ule upweke angemfanyia mwanaume, lakini kwa sababu hiyo ikabidi akamfanyia mke. Kwa kumfanyia mke alijua huyu bwana ana upweke, na upweke aliyokuwa nao si wa kitu nyingine, ila ni kwa sababu ya hiyo.
Ndiyo.
Kwa hivyo wapendwa, mahali mlipo, haya mafundisho yashikeni kwa nguvu, kwa sababu ndoa nyingi zimevunjika, watu wameachana. Ukifuatilizia sababu utapata ni ile ile Sababu ni hiyo ya watu kuachana.
Sababu ni hiyo.
Mara unasikia malalamishi mengi, oh, huyu hanifai, huyu hanifai, huyu hawezi, huyu nini.
Ndiyo.
Lakini cha msingi ni kwamba kila mmoja amheshimu mwenzake na afate vile maagizo ya Mungu yalivyo. Kuachana si kuzuri, ila kila mmoja amheshimu mwenzake na achukue nafasi yake kama inavyostahili. Mbarikiwa wapendwa.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina.
Tap screen yako, tap screen yako, tap screen yako, tap screen yako kama unaniona. Tap screen yako, majina ni Pastor Charles Ongoro. Tap screen yako. Asante sana Bwana.
Asante sana, asante sana Bwana, asante sana.
Oh, asante sana Bwana.
Asante sana, asante sana Bwana, asante sana.
Karibu ndugu Nzai.
Tumsifu Bwana Yesu.
Amen.
Kama mlivyosikia majina yangu najulikana kama mtumishi Festus Nzai. Basi nikichangia katika ujumbe wa leo, ujumbe unaohusu ndoa, hususani kwa sababu hiyo. Ni kweli kabisa ndoa nyingi kufikia sasa zimeweza kuvunjika kwa sababu ambayo ni hiyo. Na sababu yenyewe ni kwamba kweli kabisa ndoa kuitwa ndoa haijakamilika isipokuwa kile kitendo kinafanyika katika njia inayopendeza. Tumsifu Yesu.
Amen.
Amina.
Utaona ndoa nyingi watu wanavishana pete makanisani wakikiri kwa vinywa vyao kwamba nitaishi naye ama nitampenda kwenye raha na shida, lakini ukifuatilia ndani ya muda mfupi unaona ndoa hiyo inafika mahali inavunjika. Sasa sababu moja ambayo tumeweza kuchunguza ni kwamba ile haki ambayo inatakikana ipatikane katika ndoa huwa inakosekana, na haki mojawapo ni kitendo cha ndoa. Tumsifu Yesu.
Amen.
Nataka niongee na wewe mama ambaye unapenda sana kudharau kitendo cha ndoa ukikiona ni kitendo ambacho hakina maana. Lakini nataka nikwambie kwamba kitendo cha ndoa kwanza ni ibada iliyo takatifu mbele za Mungu, na kina faida kubwa sana kikitendeka katika njia inayopendeza.
Amen.
Tumsifu Yesu.
Ndiyo. Amen.
Maana kwanza kina baraka ambazo baraka zake ni watoto. Lakini utakuta wamama wengi huwa wanafika mahali wananyima wazee wao ya kwamba hawezi kufanya kile kitendo, ama wao ndio wanaotoa maamuzi ya ni lini na siku gani na ni mwezi gani kitendo hicho kifanyike katika ndoa. Sasa inafika mahali mzee wake anahitaji kitendo ambacho ni haki yake, alafu mama anakatalia. Lakini nataka nikusisitize ya kwamba wewe unayefanya mambo hayo, kwanza unahatarisha ndoa yako, alafu pili pia unahatarisha afya yako. Mwanamke yoyote ambaye kitendo cha ndoa hakifanyiki mara kwa mara, utampata yeye huwa na magonjwa mengi, hususan ya kuumwa na mgongo na kuumwa na kiuno.
Kwa sababu kuna vitu ambavyo huwa vinatakana vitoke katika mwili wake na havitoki pasipo kile kitendo kufanyika.
Ndiyo.
Tumsifu Yesu.
Amen.
Sasa lakini utaona wamama wengi huwa wanapenda sana kukazia waume zao, na hususani jambo hili hulifanya wao katika vikao vyao na huwasemezana, mimi wangu huwa namfanyia hivi, mimi wangu namfanyia hivi. Yeye naye anaenda anaigiza mambo hayo, na mwishowe ile ndoa kwa kufanya vile inamfanya yule mzee ambaye pengine hata hajamjua Mungu anaweza kutoka nje na kaleta madhara ambayo madhara yake ni kuleta hata magonjwa ndani ya ndoa. Tumsifu Yesu.
Amen.
Lakini nataka nikuhimize hivi. Kwanza nimetangulia nikasema kitendo cha ndoa ni ibada iliyo takatifu, na pili huleta baraka ambazo ni watoto. Kuna wengi hukataa hichi kitendo kwa sababu hawataki kuzaa. Kuna mwanamama ambaye akishazaa mtoto mmoja, moyoni mwake hujisemea akasema huyu mtoto ni tosha, wakati mume wake hilo hajapanga naye. Sasa ikaleta shida katika hiyo hali ya kitendo. Lakini nataka tukuangalie katika andiko katika Zaburi 127, ukianzia mstari ule wa 20 na mstari ule wa 3 na wa 4, inaongea kuhusu nini na inasema, nitasoma.
Ndio.
Watoto ni riziki kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Watoto ni tuzo lake kwetu sisi. Mstari wa 4. Watoto waliozaliwa wazazi wakiwa bado vijana ni kama mishale mikononi mwa askari. Mstari wa 5. Ni heri mtu aliye na mishale hiyo kwa wingi, hatashindwa atakapokabiliana na adui mahakamani. Tumsifu Bwana Yesu.
Amen.
Yaani kwanza watoto tunaambiwa ni zawadi kutoka kwa Bwana wetu. Na ikiwa watoto ni zawadi kutoka kwa Bwana, mbona ifike mahali wewe mama unapozaa mtoto mmoja ama wawili, moyoni mwako unajiambia hii imetosha, wakati hujashauriana na mzee wako kwamba hao wawili ni tosha. Tumsifu Yesu.
Amen.
Lakini hapa tunaambiwa yule mwenye watoto wengi kwanza ni kama mtu ambaye yuko na kinga. Yaani umefananishwa na kama mtu ambaye anaenda vitani aliye na mishale mingi.
Ndio.
Unaambiwa ni heri mtu huyo aliye na hiyo mishale, sababu ataweza kumshinda adui. Kwa hivyo kuwa na watoto wengi kuna faida, maana unapozaa watoto wengi, ndani ya hao watoto kutakuwa na nabii, ndani ya hao watoto kutakuwa na mitume, ndani ya hao watoto kutakuwa na uombezi. Sasa katika hiyo hali yote mnapokuwa pamoja, mtakuwa na nguvu thabiti ya kumweza kumshinda huyo adui ambaye ni shetani. Tumsifu Yesu.
Amen.
Sasa wewe unayesusia, tambua kwamba unajinyima ulinzi kutoka kwa Mungu. Haleluya.
Amen.
Ningeomba ukaweze kutimiza ile inaitwa haki ya ndoa, ambacho hasa ni kitendo cha ndoa. Maana kwanza kitendo cha ndoa huwa kinaleta pia hata amani. Kinaleta yani kwa nyumba.
Amani kwa nyumba.
Ukimwona mzee anaweza kafika masaa ya jioni akitoka kazini, anatamani nitafika saa ngapi kwangu nyumbani, ni kwa sababu moyo wake una amani, na huyo moyo amani ni kwamba anapata haki yake anapoitisha kutoka kwa mume, kwa mkewe. Naye mume pia isifike mahali ikawa yani wewe unapenda sana kuenda nje kuacha kufanya kitendo na mkeo. Ukimwona mama asubuhi anaosha vyombo akiimba nyimbo, yote ni sawa sawa, ni kwa sababu ameweza kuridhishwa vizuri na kumridhisha vizuri ni wewe mzee.
Haleluya Jehova.
Haleluya.
Amina, amina.
Mbarikiwe kwa hayo.
Amen. Unasikia mama anaimba haleluya Jehova ametenda. Si Jehova ametenda.
Jehova.
Si Jehova aliyetenda. Kitendo kiko cha mwili kimetendeka. Jehova amemalizia tu. Haleluya.
Amina.
Hapo mstari wa 3 Biblia yako kidogo iko tofauti, acha nisisitize mahali ulipogonga hapo. Kwa hii Biblia yangu inasema hivi: tazama wana ndio urithi wa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu. Sasa wakati wana ndio urithi wa Mungu, si ndio?
Amina.
Alafu uzao wa tumbo ni thawabu. Kwa hivyo wakati kitendo kile kinachofanyika, kuna uzao wa tumbo unaotokea ambayo ni thawabu kwa bibi na bwana.
Bwana.
Sasa mambo inakuwa sawa. Hebu tuangalie 128 hapo mstari wa 3 pia inasema hivi: mkeo atakuwa kama mzabibu uzao nyumbani mwa nyumba yako. Sasa mke wangu anaogopa kuzaa, lakini maandiko yanasema mke wangu atakuwa kama mzabibu uzao. Kwa hiyo inahitajika yeye azae sana, lakini wanaogopa kuzaa, wakisema kuzaa si sawa, wanapoteza shepu. Leo hii wacha nikupe siri, angalia mwanamke aliyezaa sana na yule ambaye hazai, ni yupi yuko na shepu?
Yule anayezaa ndio figure 8 kabisa, ana shepu yake nzuri, kifuani machungwa yamesimama, kiunoni kuko sawa, sitting allowance iko sawa, maguu kama vile mnavyosema. Kuna wanaume wanaangalia miguu, sijui wanaangalia nini miguu, sijui ukipewa utaifanyaje, lakini wanasema miguu.
Mguu kama chupalia.
Haleluya.
Amina.
Kitendo cha ndoa ni dawa kwa mke au mume. Mke wako akiwa anaamka asubuhi akiimba na ni mwepesi akitekateka maji, ni kwa sababu kuna vitu vimetolewa. Kwa mwanamme yoyote anayefanya kitendo cha ndoa vizuri huwa yuko sharp sana akilini mwake, hasa kama kuna interview kesho na afanye kitendo cha ndoa vizuri, amepita direct injection, kazi anayo. Kama ni contract anataka kupewa na mtu na mkewe ampe amani ya roho na kitendo kile kifanyike vizuri, huyo mume akipeleka hizo stakabadhi zake za contract amepita, maana yuko very sharp, maneno anayoongea ni sharp. Lakini hebu angalia mwanamume ambaye hapati kitendo cha ndoa ni zuzuzuzu, hata ukimsalimia hajielewi. Hebu twende mtumishi, twende karibu ndugu Joe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Mimi kwa majina najulikana kama Chobu Mugambi. Tuko hapa Bombolulu tunasukuma gurudumu la Injili.
Amina.
Ukisoma Methali 18:22 inasema apataye mke apata kitu njema, naye ajipatia kibali kwa Bwana.
Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndiyo.
Amina.
Swali nauliza kwanza ni kwamba kwa nini hawa wake zetu wanapenda kutumia kama nguzo kwa hii tendo la ndoa, yani kama tunaweza sema wanaitumia yani kwa kutubanisi, yani kwa Kiswahili nasema
Kupunish, kutuadhibu, kutuadhibu.
Wajibu.
kutuadibu. Kwa nini wanapenda kutumia? Kwa sababu wamegundua hapo hapo. Kwa hiyo kitendo la ndoa ni muhimu sana, ndio sababu hiyo ndio silaha ya kwanza wanatumia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Wanajua ya kwamba mkitengana na akubaliane mkifanya hiyo tendo la ndoa, hakuna haja ya kwenda hata kwa mzee wa mtaa. Bwana Yesu asifiwe.
Ehe.
Amina.
Hakuna haja kukaa eti wacha wazee wakae, wacha wamama wakae, hakuna. Hiyo ni kurudiana moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina.
Ndio maana wamegundua ya kwamba ikifikia hapo, hapo ndio atakutesa, akutese, kwa sababu anajua ya kwamba hapo ndio kuna uzito. Waja niongee jambo moja, mimi nilishuhudia mwenyewe. Kuna jamaa mmoja, yeye alikuwa ana mali yake vizuri na ameoa na amepata watoto, amezaa watoto. Sasa ikafika wakati yeye huyu jamaa hapatikani. Sasa saa zingine anaenda starehe zake. Huyu mwanamke wake akawa akamfuata mpaka pale mahali yeye anafanya starehe zake. Alimuuliza jambo, ndio ujumbe huu umenikumbusha kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu mke alimuuliza ya kwamba mpaka saa hii unafanya nini hapa na unajua wewe ndio unahitaji. Huyu mume alimwambia ya kwamba sasa kama ni watoto si nimekupa, kama ni nyumba si nimekujengea, pesa pia nimekuwekea kwa account, si mnakula vizuri.
Pesa.
Sasa mbona tena unanitafuta? Mwanamke alimjibu nikisikia na mdomo wake ya kwamba mimi hizo vitu zote havikunioa, wewe ndio ulinioa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo
Amina.
Amina.
akamwambia hata ukiviondoa vyote, mimi nahitaji hata mahali utakaa na mimi nikae na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina.
Kwa sababu gani? Kuna kitu anakosa. Kama kwa sababu ako na pesa, hata gari anayo, nyumba anayo, mbona mtafute? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Kwa hivyo tukiongelea hili jambo la tendo la ndoa, tendo la ndoa ndio ndoa. Kwa hivyo hiyo ni kitu Mungu aliweka mwenyewe, kwa sababu Izia aliweka, yani wewe mwenyewe angalia vile aliumba mwanamke. Yaani hata ukimtazama tu wewe unasikia uko sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Kwa nini sasa afanye hivyo, akaweka positive negative, yani current ikiflow hapo kuna moto na waka. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Amen.
Amina.
Kwa hivyo wenzangu, hapo ndio kuna point. Namalizia kusema hata kama mmekosana vipi, msiitane kikao wala nini, nyinyi fanya tendo la ndoa, mambo inarudi sawa.
Yes.
Mbarikiwe sana.
Amina, amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Tapu skrini yako, tapu skrini yako.
Amina.
Tunaenda vipi coordinator wetu? Tuko namna gani?
Tunaenda vizuri.
Ehe.
Kuna 71 viewers mpaka wamekupeleka katika Life Festival ambayo itafanyika 2024.
Ehe. Ndiyo. Ndiyo.
But sijataka kuingia kwa sahihi kwa sababu sisi tuna focus na mahubiri sana.
Yes. Ndiyo.
Na Bishop Douglas anakufuatilizia.
Likes wame like.
Likes wamefika 5.0K.
Haleluya. Wacha niongee jambo alafu nimpe Karabu nafasi.
Amina.
Wapendwa mnaoniangalia hivi, hisia ni hatari. Na mwanamke yoyote ambaye hatakuwa mwaminifu kwa mumewe kwa kitendo cha ndoa, huyo ni kahaba, na hizo sababu atakuwa amejitengezea mwenyewe. Ninazungumzia Mwanzo 29:14. Mwanzo 29:14, kuna wanawake wawili pale. Kuna Lea na Raheli waliokuwa wameolewa na Yakobo. Na Lea alikuwa ameachwa muda mrefu sana na Yakobo, haingii kwake nyumbani. Siku moja Lea mwanawe wa kwanza alikuwa anaitwa nani? Mwanawe Lea wa kwanza anaitwa nani? Mwanzo 29. Mwanawe wa kwanza anaitwa nani?
Ruben.
Rubeni. Rubeni hapo akaenda kutunga tunguja. Rubeni akaja na tunguja. Sasa Raheli ambaye ndiye mke anayependwa akapenda zile tunguja. Akamwambia Lea, si unipe tunguja? Akamwambia hapana, nikikupa hizi tunguja ambazo mwanangu ameleta leo utamruhusu Yakobo aje alale kwangu. Unaona sasa, Lea ananunua upendo, Lea anabadilisha upendo na tunguja, akampa Raheli tunguja ili Yakobo alale kwake. Hii andiko imenipa funzo kubwa sana. Hebu jiulize wewe kama mama, na uwe ni mama mwaminifu unayeelewa maandiko na uko na hekima. Huyu Lea hakuwa na uwezo wa kupata mwanamume mwingine amridhishe, alikuwa nao, lakini ilimbidi agharamike kwa tunguja za mwanawe ili Yakobo akalale kwake. Huu ni uaminifu, na ndipo nikaja na ule ujumbe wa hekima ya kwamba hata mnapotengana kidogo, kitendo cha ndoa kibaki kwa yule yule mtu mmoja ambaye ni mumeo, akija mpatie. Hebu angalie Mwanzo 29:14. Raheli anakubali kupewa tunguja ili Lea ampate Yakobo. Sijui kama tunaelewana. Ili Lea ampate Yakobo. Sijui kama mnaipata hii picha. Kwa sababu Lea alikuwa na nafasi yote ya kutafuta hata mwanamume mwingine afanye naye kitendo, lakini hakutoka nje, ilimbidi aje agharamike kupeana tunguja kwa sababu ni mwanamke mwaminifu kwa mumewe. Sasa wewe mama, ukitaka kuwa mwaminifu kwa mumeo, kitu kimoja tu fanya hivi, hata mkitengana, haki ya mumeo ibaki pale pale. Sijui wewe utafikiriaje, na hata kama utapinga, siku moja utakuja kupata ni ukweli, maana ni Roho amenifunulia. Twende Karabu, twende mtumishi, tumalizie na wewe. Kuna Thomas hapa, twende.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo.
Amina.
Kwa majina naitwa Anderson Mramba, tuko hapa Beroya chini ya Servant Charles Ongoro, tukisaidiana kusukuma gurudumu la Injili kwa mataifa ili tuzidi kuboreka katika viwango vya Yesu Kristo.
Ndio.
Leo tulikuwa tunazungumzia kuhusu ndoa. Ndoa naweza kuifananisha ni kama shamba. Mkulima anapolima shamba lake na kulinyunyizia samadi, basi lile shamba huwa na mazao mengi, linakuwa na mavuno mengi na ya kumridhisha mkulima.
Ndio.
Vivyo hivyo hata katika ndoa tunaweza kuweka samadi pale katika ndoa, ambao samadi tunaweza kusema ni msamaha, samadi ni upendo, samadi ni ushirikiano, samadi ni neno la Mungu linalojenga katika imani.
Ndio. Haleluya. Ndio. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na hivi viungo tukiviweka katika ndoa zetu, basi ndoa zetu zitakuwa imara na udhabiti utakuwa katika maisha yetu. Na hata tukiwa na mazozano ama kukwazana, tunaweka msamaha, tunaweka upendo, tunaweka ushirikiano, ndoa zetu zinakuwa thabiti.
Ndio.
Wacha nisome neno moja katika Mithali hapa, linasema hivi.
Haleluya.
Ni Sulemani huyu anazungumzia kuhusu mke mwema.
Ndio.
Inasema hivi, Mithali 31 mstari wa 10.
Mithali ngapi?
Yes.
Inasema hivi, mke mwema ni nani awezaye kumuona?
Ndio.
Mke mwema ni nani awezaye kumuona?
Yes.
Ni nani? Ni nani?
Ni Yesu.
Kweli
Ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu.
Wa uzima.
Ni nani aokoa?
Ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu wa uzima.
Kweli Sulemani hapa ananena kuhusu mke mwema. Ni nani awezaye kumuona ama kumtambua?
Ndiyo. Ehe.
Kima chake ukiteremka hapo chini, maana kima cha
Chake chapita kima cha
Marijani.
marijani. Sasa hapa marijani ni kama manukato, yaani huyu ana tabia nzuri, ana tabia njema, amebeba msamaha, amebeba uvumilivu, amebeba upendo.
Ehe. Yes. Eh. Yes.
Sasa hivi viungo tukiviweka katika ndoa, ndoa zetu zitakuwa imara, ndoa zetu zitakuwa thabiti.
Eh. Hallelujah. Yes.
Lakini utakuwa katika ndoa nyingi, watu wawili wakikosana pale, mke akikwazana na mumewe, tayari kigezo cha kwanza ni kunyimwa kuvua samaki mjini.
Ehe.
Bwana Yesu asifiwe.
Yaani hapo ndio wamewekea akili yao.
Yaani wameweka kikwazo kikubwa.
Ehe.
Ukikosana na mke wako tu kidogo, wewe kumbuka hutavua samaki.
Ehe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ile sivyo. Tukisoma katika Samueli, nafikiri wa kwanza wa pili, tunakuta pale Abigaili na Nabali. Huyu na Abigaili alikuwa mwanamke mwenye busara, aliishi na bwana mkorofi, lakini aliweza kumvumilia.
Ndiyo. Ndiyo. Ehe.
Alikuwa anamtendea mema, alikuwa yeye akiomba migingo anampa, licha ya kwamba Nabali alikuwa katili, Nabali alikuwa mkorofi.
Ehe. Yes. Yes.
Sasa sisi kama mtu ambaye ameokoka, ndoa yako ikiwa na msukosuko, usiweke kosa na kosa liwe suluhu.
Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kosa na kosa haiwezi rekebishika, lakini unapoweka kosa na msamaha, ndio ile samadi inapatikana, ndoa inakuwa safi.
Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Amina.
Ndoa inakuwa thabiti, maana umekosana na mke wako, lakini mimi nimeshuka sema, mke wangu nimekusamehe, hebu nimekununulia hapa leso, hebu hiyo bustani nataka nishike shike kidogo.
Ndiyo. Ehe. Ehe. Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe. Si mambo inakuwa mzuri jamani?
Amina. Amina.
Pigia Yesu Kristo.
Amina.
Ni jambo la kupendeza tukiweka samadi katika ndoa zetu. Samadi unaweza sema ni maneno mazuri, msamaha, kuvumiliana pia ni samadi. Manake katika maisha yetu mke ameumbiwa na saikolojia ya kuangalia mumewe na kumwangalia jinsi alivyo. Tukiangalia Yezebeli na Ahabu, alimwangalia mume wake akamwona huyu amechanganyikiwa, mambo haendi sawa, nawezaje kumtackle mpaka nimweke sawa sawa?
Haleluya, haleluya, ni sawa, ni sawa sawa,
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa wanawake hawana ile akili ya kutackle mwanaume ya kumweka usawa, licha ya kwamba pengine amekwazwa kazini ama ametendewa ovu mahali pabaya.
haleluya. Yes.
Yule mke anao uwezo, hebu angalia. Lakini huyu Yezebeli alitenda baya, lakini ile hali ya kuangalia mume tunaweza kuiapply katika hata ndoa zetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mke anaweza kumwangalia mume wangu, mkewe, nino bwana wake, akasema huyu hapa hajaenda vizuri, pengine kuna jambo fulani. Bwanangu, kuna shida gani? Umekuja kutoka kazini lakini sikuoni hali ya kawaida. Sasa pale anataka kuweka samadi. Bwana Yesu asifiwe. Na tukifanya vile, ndoa zetu zitakuwa dhabiti, ndoa zetu zitakuwa imara.
Haleluya. Amina, amina. Amina.
Simbarikiwe.
Kuna mtu hapo anataka kuinuliwa?
Kuna mmoja nimemuinua, Tracy.
Karibu, karibu. Una swali Tracy? Karibu, tunakupenda sana. Una jambo, ongea tu, tunakusikia. Tuko hapa pamoja. Andiko lile ulilolitaja ni Samueli wa kwanza 25:1, Abigail, Daudi na Nabali.
Ndiyo. Ndiyo.
Samueli wa kwanza. Tracy, karibu, tunakusikia. Kuna kitu nataka kuongea. Nafikiri muda wetu umeenda, nitampatia ndugu Thomas, karibu malizie, alafu tuchukue kutokea hapo. Tafadhali tukomboe tu wakati. Twende mtumishi.
Amina, tumsifu Yesu.
Amina.
Amina.
Kwa majina yangu kama mlivyosikia ya kwamba ninaitwa Thomas na niko chini ya mchungaji wetu Charles Ongoro, na mada yetu ya siku ya leo ni kwamba ni ndoa. Ndoa, muhimu wa ndoa katika wanandoa ni kwamba kitendo cha ndoa kisikosekane.
Ndiyo.
Kwa hiyo mimi chenye naweza nikaongezea ni kwamba Nafikiri mmeyasikia yote ambayo yameonenwa hapa, ni mengi. Na kama kweli wewe umesikia na umefuatilia kabisa haya yote ambayo yameweza kuhubiriwa hapa, hakika umepata kitu na utakishikilia vizuri mahali ulipo. Kwa hivyo mpendwa unayetusikiliza, mpendwa unayetutazama, basi ujue ya kwamba uvumilivu ndani ya ndoa ni kitendo cha ndoa kiwe kinafanyika vizuri. Lakini kisipofanyika vizuri, kwa mume wala kwa mke, basi hapo hakuna ndoa.
Ndio.
Yaani hiyo inakuwa ni ndoana badala ya ndoa. Kwa hivyo lazima tutimize maandiko yanaposema.
Ndio.
Tusifananishwe na ndoana badala ya ndoa. Kwa hivyo lazima tusimame na tupendane na tuzidi kupendana na kupendana kwetu kuwe tusinyimane. Na wala siwezi kuegemea kwa wanawake zaidi.
Hii inaenda kwa wote.
Naona wamepigwa sana lakini inaenda kwa wote. Wanaume pia hivyo hivyo, usimnyime mkeo maana ni haki yake. Na mwanamke pia hivyo hivyo. Kwa hivyo tusinyimane. Hata sisi tuko hapa tusinyimane. Sisi tumefundishika pia sisi nasi tumepata kitu. Kama wamepata kitu, basi sisi nasi tumepata kitu. Mbarikiwe sana.
Haleluya. Nyuma ya kamera yangu pale niko na Eric Omondi. Yuko busy, labda pengine mtasikia sauti yake tu. Eric, salimia watu.
Tumsifu Yesu.
Amina, amina, amina.
Mimi naitwa Eric Omondi, niko nyuma hapa kwa kamera.
Amina. Tena nyuma ya kamera niko na editor wetu ambaye pia ni coordinator wa Beroya, JR Monyo. Salimia watu.
Amina. Barikiwe nyote kwa kututazama.
Hebu tap screen yako hapo, tap screen. Tuko wapi? Coordinator, tupatie report, tunaendeleaje?
Tunaendelea vizuri. Tuko na 6K likes na watu waliomekaa wamekutazama kuanzia mwanzo mpaka mwisho ni 77.
Amina, amina. Inapendeza. Wacha tuimbe nyimbo moja na Yesu Kristo atatubariki. Jina lake Yesu tamu tukilisikia, hutupoza tena hutuondolea.
Haleluya.
Hutuondolea, hutuondolea. Jina lake Yesu tamu tukilisikia, hutupoza tena hutuondolea.
Haleluya.
Hutuondolea, hutuondolea. Amina. Tap screen yako. Majina ni Charles Opondo Ongoro. Ninangojea mwenye swali labda. Tumeongea mambo mengi ya ndoa wapendwa. Haya ni mambo ambayo ni adimu sana kupatikana, lakini tumeyaongea kwa uwazi zaidi. Mama, usitumie kumnyima mumeo kitendo cha ndoa kama kisingizio cha kiburi ulicho nacho. Mzee, usimwache mkeo kama kisingizio ya kumnyima kitendo cha ndoa ili azidi kuteseka. Nimesema ya kwamba kitendo cha ndoa ndiyo ndoa yote. Wapendwa, tukiwa namna hii na furaha namna hii katika ndoa zetu, nyumba zetu zitakuwa imara. Kumbuka kuna kitu tunalinda, tunalinda watoto wetu wasituone tukiwa hatuelewani. Kwa hiyo furaha ndani ya nyumba ni muhimu. Ewe mama ambaye unasema umezaa watoto 6, 7, sasa hutaki kuzaa tena, imekuwa sasa ni vita na kufura. Ninakwambia we mama, hujui unalofanya. Au watoto ni baraka, na siku moja vile unasema hutaki watoto, unaweza kuja kuwatamani, au siku nyingine unaweza kuja kuona raha ukasema afadhali hata ningeongeza wengine. Ninajua tuko pamoja wapendwa, tunawapenda. Inafika wakati ambapo tunaenda tamati ya kipindi hiki, tutakuwa nanyi tena kwa ajili ya vipindi vingi. Karibu mtumishi
David Chacha, karibu. David Chacha.
Karibu, karibu, karibu. Kama una swali tunaenda tukitamatisha.
Nina swali.
Karibu, karibu. Hebu pandisha sauti tena kwa upande wa hapo kando, Sauti
Sawa, swali. Kuna swali nalo nikanganya. Na nimeuliza wachungaji wengi hawanipi jibu la kuniridhisha.
Amina.
Nasikia mmefundisha kipindi cha ndoa. Sasa ndio nauliza, kuna vitu viwili vinanichanganya
Amina. Hapo
Ni ile tunaita kanisani ama ile ni harusi? Ndoa ni wanandoa waliokwisha kuona? Hapo ndo nakanganyika.
Amina. Asante sana kwa swali lako. Haleluya. Unanipata?
Kupata vizuri.
Asante sana kwa swali lako. Mimi naitwa Mchungaji Charles Opondo Ongoro. Ningependa kukujibu namna hii ya kwamba ndoa hufungwa na Mungu. Wakati ule mnatongozana na mnaelewana na msichana au mchumba wako ya kwamba tuoane, Mungu huwa yuko pale, na kama kweli ni wako ataweka muhuri siku hiyo pale pale. Sasa hiyo ndio inaitwa ndoa. Ndoa inaunganishwa na Mungu, na hii ndoa inayounganishwa na Mungu inafananishwa na ndoa yetu na Kristo. Wakati wewe unaokoka, unapoombewa sala ya toba, huwa ni ndoa kati ya wewe mwanadamu na Kristo katika mambo ya imani. Sijui kama unanipata mtumishi.
Nakupata vizuri.
Alafu tukija kwa harusi, harusi, maana ya harusi ni sherehe tu. Harusi ni sherehe tu ya watu washerekee, wale na wanywe kwa ajili ya kwamba mnaenda kuanza kuishi pamoja. Harusi ni sherehe.
Nakupata.
Harusi ni sherehe tu. Punguza sauti kidogo. Harusi ni sherehe tu. Ningependa kukupa mfano kwa kitabu cha Mwanzo, nafikiri Mwanzo 25, wakati wa Rebeka. Rebeka, Mwanzo 25 pale, wacha ni nukuu kidogo ndio upate kunielewa. Nitaenda Mwanzo 25, Mwanzo 25:50. Wakati Mwanzo 25:50 ukishuka mpaka 60, yule mjakazi wa Ibrahimu alipofika kwa kina Rebeka, alipeana zawadi kwa wazazi wa Rebeka, ambaye Rebeka ndugu yake ni Labani.
Nasoma nataka samani kidogo.
Alipeana zawadi, na hiyo zawadi ndio ilikuwa kama mahari, na akapewa msichana akaenda naye.
Sawa, samani kidogo.
Hawakufanya harusi mahali pale, ile ilikuwa ni ndoa. Hata hivi leo harusi haina umuhimu yoyote, ni sherehe. Hata kama ukipikia watu chai ya rangi na mahamri inatosha tu. Haya, hizi gharama zingine zote ni ufahari wa wanadamu tu, lakini muhimu katika yote ni ndoa. Asante mtumishi.
Sawa, nakuja hivi. Sasa unajua hiyo unanieleza naifahamu. Nataka tutenganishie watu kati ya sherehe na ndoa.
Harusi ni sherehe na ndoa ni maelewano yaliyounganishwa na Roho.
Hujanipata vizuri my friend.
Ehe.
Maanisha hivi. Unaona ile siku watu wanakuja kushuhudia ukiwa haina shida hiyo.
Ehe.
Haya, wale mlioona hiyo haina shida.
Ehe.
Ila sasa wachungaji wengi wamebadilisha ili jina ndoa
Ehe.
wamelileta ndilo linaitwa sherehe.
Hapo sasa ndio makosa inaonekana hapo.
Yaani wakati wa sherehe ndio wanaambia watu hii ndio ndoa.
Ehe.
Vitu viko viwili tofauti.
Hapo nimekuelewa ndugu yangu.
Yes, kwa mfano unajua ile marriage certificate ile sio ya Mungu, hiyo sio ya kanisa, ni ya serikali.
Asante sana kwa uelewa wako, asante sana kwa hiyo, nimekuelewa pia.
Sasa tunataka tufundishe watu, tuambie kwamba wanandoa, kwa mfano tunaona kama wewe
Ehe.
ndio mwanandoa kwa sababu uko ndani ya ndoa,
Ndiyo.
lakini ile ya siku ile inaitwa sherehe, harusi.
Ehe.
Ile harusi sio mbaya, ni nzuri,
Ehe.
ili tusiite ndoa. Ndoa ni wale waliokwisha kuoana, sasa wako pamoja.
Amina, amina. Sijui kama tunaelewana vizuri kwa sababu ndoa inaanza wakati mnapotongozana na mnapoingiana katika kuelewana, mtaoana pale, process ya ndoa huwa imeshaanza,
Yes. Yeah. Yeah.
na process ya ndoa inaenda, haithibitishwi na harusi na sherehe.
Amna.
Process inaishia mahali mnaanza kuishi pamoja.
Hiyo hiyo sasa, kwa sababu Biblia
Sasa hiyo sherehe ni kupenda kwako, iwe utafanya hautafanya, maana ni watu waje washerekee wakati mnaishi pamoja.
Yes, kwa sababu Biblia inasema
Ehe.
Mungu aliyepatana na malaya wakaingia katika tendo au wamekuwa mwili mumo.
Hapo inaeleweka, ehe.
Sasa ndio naomba tusaidiane kuelimisha watu, ijapo hata wachungaji wengi
Ehe.
jambo bado linawakanganya, kwa sababu ile vitu unajua serikali ilichukua ile marriage certificate ikaileta kwetu ili
Ehe.
jua kwamba tutakuwa waaminifu.
Ehe.
Baadaye walipoona tunaifanyia biashara, kwa sababu tulikuwa tunakuona jinsi ukija tukiona una vitu tunakupigia bei ya juu. Sasa hivi wameirudisha mpaka kuenda kwa mkuu wa hiyo sherehe.
Amina. Asante ndugu yangu, ni kama tunasaidiana kuhubiri. Uko sawa kabisa. Uko sawa kabisa, nimekuelewa.
Kitengo changu ni mwalimu wa kufundisha mambo na dini.
Hiyo nimekuelewa, na ni hivyo hivyo hata mimi naelewa hivyo.
Sasa ni kwa vile mapasa hatutaki kuambia watu, tuwe open tuambie.
Amina.
Koje.
Asante sana, asante sana. Hiyo tutaendelea kuifundisha na wewe tusaidiane kufundisha hivyo.
Sawa, na mimi pia kila Ijumaa jioni wanga nina mafundisho.
Nitakufuatilia. Jina ni
David Chacha.
David Chacha.
Unatumia hiyo hiyo David Chacha?
Yes.
Basi mimi naitwa Charles Ongoro na ninapatikana kwa The True Gospel to the World.
Yes.
Alafu katika hapo kwa TikTok ni The True Gospel 2.
Yeah.
Utanipata hapo na mimi nitakutafuta uwe friend wangu, alafu notification utaletewa wakati wote ili tuzidi kufuatana. Hata mimi nitakufuata Friday.
Karibu sana.
Asante, barikiwa, nashukuru sana. Yesu akulinde.
Mungu atubariki pia, atupe elimu, hekima.
Amina, amina. Asante ndugu yangu. Turegeshe pale tumalize, alafu tuende zetu. Nasema
asante,
nasema
asante,
nasema
asante, ewe Mungu wangu.
Nasema
asante,
nasema
asante,
nasema
asante, ewe Mungu wangu.
Nasema
asante, asante,
nasema nasema
asante, ewe Mungu wangu.
Msalabani pa Mwokozi, hapo niliomba upozi, akaniokoa mpenzi, mwana wa Mungu. Msalabani pa Mwokozi, hapo niliomba upozi, akaniokoa mpenzi, mwana wa Mungu. Oh, haleluya, mwana wa Mungu, Yesu Mwokozi wangu, akaniokoa mpenzi, mwana wa Mungu. Chini ya mti msumbufu niliomba utakatifu, alinikomboa kwa damu, mwana wa Mungu. Msalabani pa Mwokozi, hapo niliomba upozi, alinikomboa kwa damu, mwana wa Mungu.
Huniokoa makosani, huniendesha wokovuni, Mwana wa Mungu. Damu ya Yesu ya thamani, huniokoa makosani, huniendesha wokovuni, Mwana wa Mungu. Oh, haleluya, Mwana wa Mungu Yesu Mwokozi wangu, huniendesha wokovuni, Mwana wa Mungu. Hicho kijito cha gharama, leo jivike kwa kuzama, kwake uone uzima, Mwana wa Mungu. Hicho kijito cha gharama, leo jivike kwa kuzama, kwake uone uzima, Mwana wa Mungu. Oh, haleluya, Mwana wa Mungu Yesu Mwokozi wangu, kwake uone uzima, Mwana wa Mungu. Baba, tunasema ni asante kwa ajili ya kipindi hichi, wacha kikabariki wengi Yesu Kristo. Tumefika tamati Yesu, lakini ndani mwetu wacha kukolea kwa jina lako na kwa neno lako likazidi. Yesu, nasema ni asante kwa mwongozo wako Baba, wacha ikafikie wengi na jina lako likazidi kuinuliwa, na ni kwako Kristo nimeomba na kuamini. Amina. Mbarikiwe nyote. Amina, amina.
Amina.